Nikiwa mwanafunzi high school.
High school.
Lakini sikupata nafasi ya kurekodi nyimbo zangu.
Na uongeze sauti kuzi kama usikiki.
Nasema
Hebu kwanza tuconfirm kama unasikika.
ya kwamba sikuweza kurekodi nyimbo zangu kwa muda mrefu sana hadi wakati nilimaliza college ya walimu
Mm. Mm.
ya hali ya pesa,
Mm.
nafasi na hata mtu wa kukuonyesha kwamba tunafanya hivi na hivi.
Mm.
Kwa hivyo nimeanza tu kitambo sana.
Kitambo mwaka
Yeah. Wakati huo nikiwa high school nimekuwa as late as mwaka wa 2008.
2008 ndio ulianza kurekodi music ama ndio ulianzia kuimba music sasa?
Nilikuwa naanza kuimba na kuandika nyimbo kadhaa ambazo baadaye nimerekod 2018, the first one.
Mm. Mm. Your first song unaweza ikumbuka
Eh,
kuwa gani?
ilikuwa ni Angaza kwa Wenzako na iko YouTube pale, niliweka official video this year ya kwanza pale.
Mm.
You go to YouTube, my channel CALEB OSORO Caleb Osoro, you can find it. Angaza kwa Wenzako.
Angaza kwa Wenzako.
Yes, with together with
Ndio ilikuwa the first volume ya yenye uliweza kutoa ya kwanza.
kabisa, ambayo ilipendwa na watu,
Mm.
lakini sikupata nafasi ya kuiweka online watu wengi waijue ili niweze kuipromote jinsi inavyofaa.
Mm.
But then nimepiga hatua nyingi
Mm.
na bado ninaendelea na hiyo safari ya muziki.
Sasa Caleb, mtu anaweza shangaa sana akisikia ukisema ulianza music 2 or something. Unasema ulianza 2
By 2008, 2007 I was writing down the songs.
208 207 ndio ulianza music ukiwa pale shule.
Imba, kuandika.
Mtu anaweza shangaa hiyo miaka yote na bado ukufi moyo, na bado unaona bado ile kazi unataka kufanya ifaulu, lakini bado ukufi moyo. Nini kinafanya haswa huyu?
Najua music sio tamaa unakuwa nayo kwamba nikimbie nipate hivi. Music is life. Bora unaimba, unaponya moyo wako, una feel comforted, you feel happy. I've been singing all the time and I will be singing. Hata saa hii mimi huimba. Hata saa hizi nimeimba a little while, uliona nikiimba nikirusha pale Facebook.
Mhm.
Rafiki wanaendelea kuona, sivyo? Kwa hivyo muziki hatuimbi kwa sababu ya pesa ama nini. Our motivation is God and self-fulfillment. Ndio maana unapata ya kwamba moyo huwezi kufa. Utaweza kuwa na moyo tu ukiwa na tamaa kwamba kufikia wakati fulani nataka pesa fulani. Usipopata, nasema this music is boring. Music should be inside you. Na uweke tamaa ya pesa mbali sana. Kwanza huo muziki ukusaidie wewe kama mwimbaji. Eh? Ukikusaidia wewe, hiyo ni sehemu moja kubwa ya maana. Kisha na baadaye isaidie yule mwingine ambaye anasikiliza. Sijui kama wewe umewahi barikiwa na muziki wangu au wewe ni rafiki yangu, lakini sijui, but
Mimi rafiki yako, muziki niko na nyimbo zako mingi sana nimeskip.
sijapata feedback mzuri kwako kwamba hata siku moja umeniambia kwamba hii wimbo uliweka hapa, lakini nilisikia ukiniambia kuna wimbo wa Asante Sana Mungu na ukaniahidi ya kwamba imekusaidia vizuri na ungeipromote, bado nangojea tu.
Ah, nyimbo zako lazima nilikuwa nafuatilia, that why unapata wakati unatoa wimbo najua. Na that why nakwambia saa hii najua kuna wimbo release.
Yeah?
Kuna wimbo umetoa for the last I think one week. One week or one month.
No, 2 weeks ndio nitoa ya mwisho.
Eh,
Na are you aware kwamba leo Friday ikifika saa 11 na 45, that is saa quarter to saa 12, kuna wimbo mpya naweka pale nasema duniani sio kwetu.
six. Uh-huh.
Are you aware?
Maybe unielezee na ukielezea mtazamaji.
Nishasema hivyo, sasa inasema duniani sio kwetu.
Mhm.
Huu wimbo Said, I'm going to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. So that wherever I am, you can be there also. Hiyo ndio tu tunatazamia. Hapa duniani ni kilio, ni majonzi, ni huzuni, lakini huko mbinguni ni furaha, furaha. Kwa hivyo tumaini la Mkristo yeyote ni hiyo mji paradiso. Ndio maana chorus hiyo wimbo inasema, kaza mwendo ndugu yangu, japo safari ni ngumu.
Sasa Ni ngumu. Sasa tukiendelea Caleb, kuna mtu anaweza jiuliza, anaweza kuwa na kipawa ya kuimba, lakini sasa ikifika hapa kwa kuandika nyimbo na kupresent mpaka the process ikuje kukua complete, akuje kuipresent to the public, inakuwa ni ngumu.
Yes.
Lakini kuna mtu ako na kipawa ako nayo ya kuimba, but sasa hii process ya kufuata muziki mpaka akuje kufika place sasa amefikia mpaka ameona mpaka ana present ile music kwa public inakuwa watu wanasikiza. Nini haswa anafaa akuwe nayo ama ni njia gani atatumia ili kuweza kuandika hiyo muziki na ama ile wimbo na iweze kutokelezea?
Unajua mambo ya kucompose nyimbo, yani mambo ya muziki iko na sehemu tofauti tofauti. Hiyo talanta ya muziki inaweza kuwa uko na talanta ya muziki katika sehemu mbalimbali. Nambari ya kwanza, kuna wale wako na talanta ya kuimba tu sauti, lakini kutunga hawawezi kutunga, lakini kuimba wanaimba vizuri.
Vizuri.
Kuna wengine wanatunga nyimbo ijapokuwa hawana sauti, yani hawajui kuweka sauti ama kuandika huo wimbo ili utoke katika sauti inayofaa. Wengine watatu, kuna wale wako na talanta kubwa sana ya kufanya nini? Kuandika sasa hizo nyimbo. Anaweza kutunga, anaweza kuandika huo wimbo uwe na akupatie wewe uimbe. Kuna mwingine wa nne, kazi yake tu anapenda tu kusikiliza muziki. Tunasikilizana hapo? Unajua kuna watu binadamu katika hii dunia nimegundua hawataki kusikia muziki hata kidogo. Na nashangaa hata mbinguni wataenda namna gani, kwa sababu Biblia inasema mbinguni tutakuwa tunaimba kuimba tu. Nyimbo, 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 nyimbo. Sasa huyu ambayo umeniambia kwamba sijui ulisema ako na talanta gani kwa hizo nne nimekuambia. Pengine anajua kuandika wimbo ama anajua kutunga wimbo ama anajua tu kuimba, ndio nikwambie jinsi tutamsaidia.
Nilikuwa nauliza kwa niaba ya mtazamaji, maybe anaweza kuwa ni mtu yeye kati ya hizo vipawa ako na kipawa moja kati ya hizo, ama anakuwa maybe yeye anajua kuandika wimbo, lakini sasa ikifika pale kwa kufuata hizo process zingine mpaka ikuje kukua the full song ikuwe inaweza presentiwa to the public, hapo ndio inakuwa ngumu.
Mtu afanye, wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mtu afanye kazi na wengine, apate yule mwingine anaweza muandikia. Kwa mfano, unaweza kuja na karatasi umeandika wimbo, lakini hujui sauti, hujui tuweke katika key gani, beat gani, na mimi ninao uwezo, ukinipatia huo wimbo naweza kutafutia sauti kwa haraka, time signature kwa haraka, mpaka mood ya huo wimbo ili uonekane kuwa hiyo ndio inaitwa networking. Wakati unataka kufanya safari ya muziki, you have to network with others, ili mahali huwezi upate msaada kwa wale ambao wanajua. Hata sisi tunaojua kuimba huu wimbo, kutunga, sometimes tukikutana wale, kuna sehemu moja unaweza uliza mwenzako jambo moja, hii umeona aje? Anakusaidia kidogo, mnasonga mbele. Kwa hivyo kama kuna yule ako na hamu ya kuimba, anatamani kuandika wimbo, anatamani, hata kuna services tunaweza offer. We can write for you, we can train you. Sisi tunakupatia wewe uende kuimba.
Hema, hi. How are you? Okay, tukiendelea, naona tunasalimiwa hapa na mafans. Asanteni sana. Sasa kuna mtazamo
Waambie Nani nao na
Ni sawa. Kuna tukiendelea na nikuulize swali lingine before turudi huku. Sasa kuna mtu anayesikiza nyimbo za CALEB OSORO leo, lakini anashangaa CALEB OSORO huwa anaandika nyimbo, huwa anaandikiwa, anakuja kupresent ama inakuwaje? Wewe kwa sababu umetuambia kuna wale watu kuwa na vipawa tofauti tofauti. Sasa wewe yako ni gani? Are you complete kwamba unaweza andika wimbo?
Haya. Yeah, so kwangu number one, ninacho kipawa cha kucompose, kutunga wimbo upya kabisa, maneno mengi na nyimbo nyingi sana ninazoimba. In fact zote except a few hymns. Kama ukiona hymn ya nyimbo za Kristo moja mbili, hiyo ndio sijatunga, lakini zile zingine zote unaona mimi mwenyewe natunga nyimbo. Nambari ya pili, ninapotunga hizo nyimbo huwa ninaziandika, ninatafuta sauti yao, beat yao. Ninapoenda kwa studio, kazi yangu tu ni kuimba pale, programa anitengenezee beat, hiyo ndio programming. Baadaye niende niweke sauti yangu mimi mwenyewe. Kuna zingine ziko na some backup, alafu wimbo sasa nautoa ukiwa mzima mzima. Kwa hivyo mimi kwa sehemu ya utunzi, sehemu ya kujifundisha kuandika wimbo, hiyo sina shida. Hata katika sehemu ya muziki, kuinterpret music notes, kuandika hizi nyimbo za Kristo kwa njia inayofaa, ninao uwezo huo wa kutunga wimbo na kuandikia hizo solvers na uweze kuenda kwa sababu ya competitions. Na nimewahi fanya hivyo, nikapatia makundi fulani fulani yakaenda kwa competition, mengine yakafanya vizuri. Hata wewe ukitaka msaada wangu kama hiyo hiyo ndio kazi ninafanya, itakuwa ni furaha yangu na kuandikia wimbo na kufundisha. Wewe kazi yako unaenda pia unaendelea.
Kwa hivyo in a simple way you are a composer.
Na makomposa, artist, a singer ambaye inaweza kuimba sauti tatu vizuri zaidi, manne. Some of the songs pale ukisikia naweza weka baritone, alto, tenor na bass, mpaka ushangae watu wangapi waliimba hapa. Hiyo yote ni Mungu amenipatia.
Sasa ndio tuimba kwa hizo nyimbo unazofanya ama zako wewe mwenyewe, unaweza enda ujifanyie uweke sauti tofauti. Ilikuwaje? Ulianzaje mpaka ukakuja kujua wewe mwenyewe unaweza imba hizo sauti zote different? Unaweza imba tena, unaweza imba alto, unaweza imba sop, unaweza imba bass, ama unaweza nini kilikufanya mpaka ukakuja kujua we mwenyewe uko na hiyo uwezo, ama nini ulifanya ndio ukakuja kujua?
Unajua, yeah. Naam. Tangu nikianza safari hii ya muziki, nilikuwa naimba na vijana kitambo sana nyumbani pale na Pathfinders, siwezi sema nilikuwa mdogo kidogo, lakini nilipoingia youth pale ndio nilisikia ukienda kuimba pale kuna sauti inaitwa bass, ingine inaitwa tenor, ingine ni unison. In fact unison ndio sasa tunaita baritone. Sasa tukiimba hizo nyimbo nilikuwa nimeanza kusikia hizo sauti, na nikijaribu kuimba pale kwa tenor napata ninaimba vizuri sana. Siku ingine nikisikia ndani yangu pia na nasikiza jinsi bass inaimbwa, ninaweza kuimba. Sasa wakati mwingine kama watu wa bass hawajakuja, mama ananiambia kuja usaidie upande huu, ninaenda ninaimba namna ile, alto namna hiyo. Na pia nilipata nafasi kubwa baada ya kushikashika hiyo kuwa mwalimu, na nimekuwa mwalimu wa kwaya tofauti tofauti, ukiniona hivi. Katika chuo cha walimu pale Kipsigis Teachers niliweza kuunda kwaya kubwa sana, nikawa mwalimu wao, nikawatungia nyimbo, nikawatrain nyimbo 8, nikawapeleka tukarekod, tukatoa mpaka video. Nyimbo zingine za kwaya hiyo utaweza zipata kwenye hii channel yangu hapa. Kwa mfano, kuna wimbo wa unaitwa Tunalo Tumaini, ingine ya Kisii inaitwa Minto, kuna ingine ya Kwaheri ambayo inapendwa na wengi zaidi. Kuna ingine pale inasema na tuimbe ama jina lake litukuzwe. Siko nyingi tu ukiangalia pale Nimekuwa mwalimu wao. Pili, nimekuwa katika chuo cha walimu cha Borabu Teachers. Pia niliweza kuwa mwalimu wao. Nikatunga nyimbo, lakini hatukuwa, tulikuwa kwa muda mfupi tu, lakini tulitunga nyimbo mbili, tukaimba na tukarekodi, ninazo sauti zao hapo. Wakati mwafaka hujapata tuweze kupata kuweka hiyo video, lakini najua utafika karibuni. Katika hiyo safari ya kuwa mwalimu, kuimba pia nimekuwa nikiimba katika kwaya ya vijana na kwaya ya kanisa. Najua hiyo inakuenrich with experience ya kufanya mambo namna hiyo.
Sasa Caleb, kutoka anzie muziki mahali ulianzia mpaka mahali umefika sasa hivi. Ni changamoto gani ile umewahi patana nayo ikakutiza kabisa ukaona mpaka sasa mahali imefikia huenda hata nikasimamisha hii muziki nitafute njia ingine ama nitafute kazi ingine, sitamani kabisa kukua kwa njia ya hii muziki, ama ni changamoto gani umewahi pitia katika ya muziki kutoka uanze mpaka leo?
Haya, ni vizuri useme ni changamoto gani nimeingia nayo. Si eti nimewahi tamani niachane na muziki, kwa sababu nimekwambia muziki ni roho, ni dawa ya roho. Ukiwa unafanya ukiwa na nia mbaya ya tamaa ya pesa ama kuacha, lakini ukiwa we mwenyewe ni mpenzi wa muziki, lazima uwe tayari kupigana na mawimbi. Mwimbaji mmoja anasema kwamba "I've wrestled against wind, sunshine and the storms." Eh? Kuwrestle na kushinda like a mighty, umechoka sana ndio ukuwe mighty warrior. Lazima upite mbinguni kwa machozi na uvumilivu. Hii kazi ya muziki si rahisi. Nambari ya kwanza iko na changamoto ya fedha. Nimekwambia kwa hiyo miaka yote zaidi ya 10 na niko na nyimbo kadhaa, sikuwa na uwezo wa kurekodi hata moja kwa sababu ya pesa. Namba 2, unakosa mtu anaitwa mentor. Watu wanajua tu uko na hiyo kipawa vizuri, na anajua kwamba anaweza kudirect mahali fulani ufanye hivi na hivi. Hakuna yule atakudirect. By the way, nilifunguka macho nilipokuwa chuoni. Nilirekodi kwaya yangu ya kwanza ya chuo, ndio nikaenda kurekodi nyimbo zangu. You can see that? Sasa kuna lack of models, lakini pesa, lack of models. Changamoto ya tatu, kuna negative attitude ya watu na wivu ya watu sana. Sawa sawa. Mwingine anajua tu wimbo ni mzuri, lakini anaweza kuambia, "Why are you wasting your time to sing?" Kuna jamaa rafiki yangu ananiambianga, "How do you spend all this money kuenda kurekod? So ikupatie nini?" Naambia mimi si mtu wa muziki. Hizo negative comments they don't talk well with the artist, lakini mili ya mwisho kuna hii notion ya kanisa.
Vumilia.
Kanisa hasa yetu. Sipendi mwana kanisa unaelewa. I uphold solo artists, ina uphold church choirs. Si unajua hivyo?
Hiyo story.
Ya sasa kupata nafasi hata ya kupresent wimbo wako pale si rahisi. Eh? Na si makanisa yote. Na siwezi sema kwamba ni notion ya kanisa kama kanisa kwa jumla. Pana. Baadhi ya makanisa hasa ya mjini. Morning program so that is siwezi imba. Kama nataka kuimba maybe saa 8 wakati ule watu hawako wameenda lunch na hawajarudi waanze Bible study, naweza kuimbia watu 10 ama 15. Sasa hata ukiwa na hiyo kipawa hapo kanisa haijui kama uko nayo. Wengine you can be a stranger. Unaweza uliza kanisani wangapi wanajua kwamba huyu ni mwimbaji. They don't know. Kwa sababu gani? You don't get a chance to present during congregational singing. Tunaelewana hiyo? Kutopata hiyo nafasi sasa huwezi pata support ya washiriki kama wangetaka kusupport. Mwingine anashangaa, eh? Mwingine wameona nyimbo zangu YouTube. Na tunashiriki tu na wao. Mambo salama sana kale. Kumbe unakuanga mwimbaji. Yes. I saw your song in YouTube. Nani mshiriki tunakaa na yeye miaka mingi. There is no time of presenting the church. Lakini hiyo sasa hatusemi kama hiyo.
Yeye ako tu na ajui kama wewe unaimba.
Ajui na ni mshiriki na mko na yeye kanisani kila siku. Lakini sasa challenge kubwa ni hiyo. Some of the challenges ni hizo, lakini kwa hayo yote Wakati unaimba wimbo, hata ukiweka YouTube pale, mtu mmoja aone, unashukuru Mungu kwa sababu haja yako umefikisha ujumbe. Wakiona 100, shukrani kwa Mungu. Kwa sababu watu wengi wako na mawazo tofauti. Akiweka wimbo hapo leo, anataka kuona 10,000 views ili akuwe namna gani? Akuwe famous.
Famous.
That is not my road, my aim. Tumaini yangu si kukuwa tajiri, kwa sababu tayari mimi ni tajiri katika Yesu Kristo. So unasikia Yesu alikuwa maskini ili tuwe matajiri. So sisi ni matajiri wa uzima wa milele, na hii kazi tunafanya Mungu anaitambua. We sing for God, not for money or for competition. Sawa sawa, hatukimbii na dunia jinsi inavyoenda. Ndio maana hatufi moyo, tunasonga mbele tukiongozwa na tumaini kuu. Kuna wimbo pale niliimba inasema, sisi tunalo tumaini lenye baraka kwa Yesu, tunazidi kusonga mbele kuelekea nyumbani, japo majaribu yatuzidi, tutasonga mbele. Kwa mkono wake twaamini kwa mkono wake Bwana twaamini tutashinda. Samahani. I sang that song a long time ago. So that song is one of my favorite compositions. Eh? Na personally I sing it almost every time because we face majaribu every time, lakini tuna imani kwamba tutashi. Yeah, if you read, you sing that, you listen to that song stanza 2 and 3, it will encourage you more.
Sasa kitu ingine, kuna mtu ambaye anaanza music sasa hivi na amesikiza story yako akaona sasa kwa hivyo yeye anaweza anza music na akuwe mbali. Sasa anauliza, wewe ulimanejiaje kurekodi hizi nyimbo zote without money, ama ulitumia njia gani kuweza kuzirekodi, ama pesa ulitoa wapi, ama kuna njia kuna music ambayo uliyofanya hapo mwanzoni iliyokupea pesa?
Hakuna kurekodi hizi nyimbo. Baada ya kutoka pale chuoni mwaka wa 2016 nilikuwa nimerekodi na ile kwaya ya shule, tukachanga pesa fulani, nikajua bei ya kurekodi ni hivi na kila kitu. Sasa nilipotoka pale nikakuja hapa nje nikapata kibarua changu, nilijipanga kuweka akiba kidogo, yani saving kidogo kidogo.
Kidogo.
Nikaongea na yule producer ambaye alitutolea zile nyimbo za shule, nikamwambia ninazo nyimbo na nina imani ama ninahitaji kurekodi, tukaelewana bei.
Kurekodi.
Nilipofikisha ile pesa tulikubaliana, nilienda kwanza nilimtumia kidogo programa, akatumia beat ya kuimba nazo hapa. Baadaye nikapata nafasi, nikaenda nikaongeza sauti, nikaimba hiyo volume 1. Volume ya pili nikaimba wakati ule wa COVID-19 by 2020. Nilikuwa na akiba fulani pia hiyo time, nikaimba wimbo wa corona, niliimba pale, hata kama nimeweka audio tu pale kwa channel yangu na wengi hawezi kuijua, nasema kote kote ni kilio. Albamu ya nyimbo fulani na nilitengenezewa na producer tofauti. Kutoka hapo ndio huyo producer wangu alinitolea volume 2, akaniambia tafuta tu pesa kidogo, nina rafiki yangu pale aenda kutolea hata video tatu hivi tuweke YouTube. Na that is what I did. Akanishauri, nikaenda nikatafuta pesa kidogo, akaniitia one of the videographer, akanitolea hizo video tatu, nikaweka pale kwa channel yangu. Ukienda ukilogin CALEB OSORO CALEB videos, kuletea pale usort out the oldest, utaona wimbo wa kwanza ni Mji Mzuri. Hata kama hujaenda sana umejaribu, kuna 6700 views, more than 500 likes na more than 100 comments na hours siko mzuri. Ni wimbo ambao ulipendwa zaidi, ikanipea matumaini kwamba kumbe nikiendelea hivi nitaweza kuendelea. Nikaweka video ya pili pale Zilipata comment nzuri na reaction nzuri, zikanipea matumaini ya kuendelea kutamani kufanya nini, kuendelea kimuziki. Sikukuwa consistent. From then nilirudi tena kuongeza masomo, pesa ikanipiga kona kidogo.
Kidogo.
Miaka 2 nikalala. Hizo nyimbo tatu peke yake zikakaa YouTube yangu. Nilipomaliza hiyo masomo tena ikafika 2024. Naona hapo sasa 2024 nikakuja tena nikaanza kutafuta pesa zangu kidogo, nikaenda nikaongeza volume 3, nyimbo 7, na ikabidi niwe na hiyo audio, bado singeweka YouTube kwa sababu ni audio inataka video. Nikakaa mpaka 2025 nikapata pesa kidogo, nikaweka video 4, nikaongeza wimbo inaitwa, hizo nyimbo niliongeza ni za volume 2, zile nilitoa 2020.
Continue, continue.
Baadaye 2025 nikaendelea kuupload hizo video 4, lakini ikifika karibu Disemba ya 2025 nikaamua pia kuupload hizi video za volume 3 ambazo sasa naendelea kuupload. Ukiangalia huu mwezi wa Januari nimeweka video kama 4 na bado niko na 2 ama 3 zimebaki nimalize, lakini bado nikiwa na a lot of audios ambazo sijaweka videos. Nimekwambia videos nimeweka hazijakuwa nyingi, lakini audios niko nazo. Kwa huu mwaka nimejaliwa niko na nyingi, nimeimba audio zimetulia tu. Bado ninajipanga, nikipata fedha nitaendelea kuweka video one at a go. But sometimes huwa naweka audio kama video haijakuwa ready, kama sina content pale.
Sasa swali lingine Caleb, maybe mtazamaji angejiuliza, wewe kutokana na hii music ni faida gani umepata kupitia hii music yako?
Yes.
Kuna faida yoyote imekupatia ama tu wewe ndio umekuwa ukiingia kwa mfuko? Umeipata sponsor yoyote ama sponsorship any from anywhere yenye umewahi kupata ama kuna kitu umewahi pata kupitia hii music yako?
Huyu muziki hasa sijapata sponsor yoyote wa kunisupport hata kuprogram ama niambie nimekusupport video moja ushoot nayo. But we think, I hope kwamba Mungu ana mpango mema kwa hizi program tuko nazo. Ikifika nitakuambia, lakini bado hadi sasa mimi hushughulikia shughuli zangu za muziki peke yangu. Sijapata support in short.
Na mziki yenyewe hakuna kitu ya ambacho imeweza kukuletea mziki yenyewe, wachana hata na sponsorship, hakuna kitu yoyote imeweza kuletwa na mziki?
Unajua kitu nimefanya, nilipoweka hizo video last year, nilikwambia 2024 4 5 hapo kuna video fulani niliongeza ongeza, nikaendelea kupromote kidogo, niliweza kufikia ile requirement for monetization. Nikaambiwa kwamba imefika hiyo monetization, but monetization bado ukisha monetize ndio beginning ya kufanya earning. Sawa. So channel yangu wengi wakiangalia iko monetized wanafikiria kwamba maybe niko na pesa nyingi imenipatia, ambayo ni bado. Lakini sasa kwa wale fans wanasikiliza ama wanaotaka kusupport pale kwa monetization, wakienda pale wanaweza nunua super thank you, waniwekee kidogo. Wengine wanaweza pata namba yangu pale wanisaidie kidogo, ambayo saa hizi haijafanyika. For now, hiyo option ya ku-earn iko pale kwa YouTube, lakini bado haijaleta pesa.
Apart from YouTube, others platform
Platform zingine huwezi sema kwamba, for example, TikTok ni bado, Facebook ni bado.
Kama hizi za kuuza music, haujajaribu uone kama kuna yenye inaweza work?
Bado siwezi kusema kwamba nimeuza nikapata kitu. What will happen ni kwamba, or what happens ni kwamba mimi huimba naweka pale na bado sijaona hayo matunda, lakini naendelea kuimba nikimsifu Mungu.
Katika industry ya the Adventist music, umefanya kolabo yoyote na msanii yoyote wa Kiadventista ama any Adventist from any artist from the Adventist community?
Some artists, angalia, bado sijafanya kwa sababu sijapata hiyo nafasi. But nafikiria very soon nikipata nafasi ninaweza kufanya.
So ume reach out kwa wao?
Some of them are my friends. Lakini pia
Are you speaking with them about the music?
Tunazungumza kuhusu muziki of course ni wasanii, but hatuja pia wako kama mimi, wengi wao hawajafika hiyo kiwango, but nitajaribu with time when opportunity comes tutafanya.
Ni mgani mmoja ungetamani mukuwe na yeye mmoja?
Wengine sijawafikia, sasa nikiwataja hapa majina na maybe
Unaweza atakusikia na anaweza pata na hii video mahali, ama hata anaweza kuwa hapa sahii akitazama. Upigiwe simu kesho uambiwe Caleb kujia collab for free without any money, without paying any instrumental cost, uambiwe kujia collab iko hapa. Ama ni msanii mgani umeona in the
Kuna wasanii wengi tu of course ninapenda, lakini kabla tuendee hiyo kolabo, kuna some factors mingi sana una consider. Yes.
Like?
Lazima number one uanalyze muziki wako na muziki wa hao wasanii, na pia utafute hiyo labo na wao so that you can be able to go with them. Wasanii ni wengi sana. Kwa mfano hata Joe msanii ni rafiki yangu mwenyewe, ni rafiki yangu na tunaongea na yeye sasa.
Sasa vile umetaja Joe msanii, umeongea na Mr. Joe about any music ama kusupport kwa about music, 'cause ukiangalia msanii ni wacha ni mtu kwa music amekuwa, ama tuseme ni mtu kwa music yako sawa, ama amefika kile kiwango tunaona ako na uwezo wa kujisimamia na aseme kwamba yeye anaweza chukua group waisimamie, anaweza kupea support na ni mtu ako na jina. Kwa hivyo akikushika mkono leo ama akupee support kidogo tu, kesho utakuwa ukilia ukisema umeimba from 2018 up to now na hujawahi pata matunda ya music.
Hiyo nataka nikuambie kwamba kuna plan niko nayo. Nimeongea na yeye, kuna plani niko nayo kidogo tu ambayo ikiwa sawa Ndio utaielewa vizuri ya muziki. Alafu hakuna shida hata ukiimba miaka 10 bila matunda. Kuna wengine waliingia tangu hata 2010 na hata ukiangalia subscribers wao hawajafika hata 200. So huwezi kujicompare na mtu na watu wengine. Of course you can be motivated kwa kuangalia progress ya watu fulani, but at the same time if you look at those who are not doing very very well, unaweza kufa moyo pia. So it is two way. Inamaanisha you have to be take some advice, do something. One a time when God will decide to lift you up, he will lift you up at the right time. So wasanii ni wengi nimekuambia, na niko na plan as time allows, tutakutana na tutafanya mambo makubwa sana.
So
I'm researching still about these things, hata kama ninafanya hiyo vitu, it is an endless journey.
from there, what is the next project unaenda kurelease, ama what is the next vision yenye unaona, ama mtazamaji, mafans wako wangoje nini miaka ijayo ama mwezi ujao ama siku zijazo?
Kwa saa hii nimesema kuna wimbo naweka jioni inasema duniani si kwetu, sio kwetu. Na nimekuelezea ni wimbo wa maana sana. Baadaye kuna wimbo mwingine nitatoa mbele, nitakwambia ni lini nitakuwa natoa. Kuna zile video ambazo already zimeshatengenezwa, zina uploadiwa ziende public zikiisha. Kuna programu ingine ya kufanya shooting niko nayo ambayo bado naendelea kutafuta pesa kidogo kidogo. Nikifikia pia nitaendelea kuweka hizo videos, but I will arrange one launch sometime. Kuna hizo audio zina plan na kuna audio plan na plan naendelea natamani kuongeza pale. Ikishakuwa tayari, I'm going to arrange a launch. Hiyo launch
Nimesikia umetaja mambo na launch. Umewahi fanya launch yoyote?
Yani official hivi mzuri siwezi kusema yes, lakini normally nikitoa hizi volume zangu, nilipotoa volume 2 hivi, ile tu ya kuomba pale kanisani siku ya Sabato kidogo, watu wachache walinyakulia kidogo. Sijafanya official ile ya kualika wageni tufanye hivi na hivi wa support ama niende hivi. Unajua hali ya kukua busy hapa na pale.
Na ungependa kwa sasa hivi in case ukipata support ya mafans wakwambie wanataka ufanye launch, uko tayari? Wakikwambia wanataka ufanye launch, utawafanyia hiyo launch?
I will do na promise. Hata hizo nyimbo kwa sababu zingine zimetoka mwaka huu, nitakuwa tunaweka challenge kidogo, na tukishaweka hivyo tunaita launch. Siko nyimbo, nyimbo ziko
Kwa hivyo tutarajie launch kubwa kubwa ziki.
kubwa kubwa, tukipanga pole pole. Tukipata pole pole bora iwe successful. We shall arrange for one.
Sasa, kwa sasa hivi naenda kurelease music leo jioni, ambao wimbo utakuwa umesema itakuwa saa ngapi?
Quarter to six huo wimbo nitakuwa uko online.
Quarter to six.
Duniani sio kwetu.
Haya, hebu elezea mtazamaji sasa, hiyo wimbo akiitaka ambayo unaenda kurelease leo, anaweza ipata wapi na wapi na wapi?
First of all na release kwa YouTube official video, ukienda pale kwa Caleb Osoro Calebus, it will be the latest.
Aha.
Kisha ingia kwa hiyo channel yangu utaiona Duniani Sio Kwetu.
Hapo ndio utaupata.
Eh.
But already hata venye tunaongea hivi kuna audio sound ya hiyo wimbo TikTok, ukitaka kuitumia pale iko pale. Facebook ukiingia pale utaipata pale. Ukiandika tu TikTok pale kwa sounds, uandike tu CALEB OSORO, itakuletea list ya some of the songs ziko pale. Utaona moja inasema duniani sio kwetu. I think uliona pia Facebook tukiingia tukaiona, si ndio?
Yeah.
But iko kwa audio, but kwa video kwa sahii naifungulia pale kwa
So hiyo soundtrack inaweza patikana wapi na wapi apart from YouTube?
YouTube leo. Soundtrack iko kwa Facebook, iko kwa TikTok. You can use it wakati unataka ku create your ama kupromote that kwa TikTok, kwa Facebook pia iko pale.
Boomplay, Spotify,
Yes, thank you, thank you, thank you for saying that.
Apple Music.
Kwa all platforms za online ambazo ni za muziki, hiyo sound ya huo wimbo iko pale. Through Root Note ilidistribute kwa kila platform. Ukitaka kuitafuta, bora tu uende pale search CALEB OSORO, jina linajulikana pale ni CALEB OSORO. I'm CALEB OSORO but imeandikwa CALEB OSORO. Ukiangalia pale list ya hizo nyimbo zangu zinaonekana. Ukishaziona pale utaona hiyo duniani sio kwetu.
So kwa hivyo mtazamaji mwenye anaweza fikia pale Spotify, Apple Music, Boomplay, every platform ya music ataipata.
Utaweza pata huo wimbo.
Ongeleza mtazamaji sasa tukifungia.
Sasa mtazamaji, nakushukuru kwa muda wa kuwa pamoja na mimi tukiwa na hapa Bwana Remnant. Mimi nimesema asante sana. Umesikia hii safari ya muziki venye tunaendelea kila siku, tuko na mawazo mapya na tunasonga safari mbele. Kwa hivyo ukipata ujumbe kama huu, unaweza kujiunga na mimi tuweze kueneza ujumbe huu kwa njia nyingi. Naweza kuniombea, naweza kusupport financially. Ukiingia pale YouTube utapata namba yangu pale, ama TikTok bado utapata hiyo namba yangu pale. Naweza kuniinbox pale kwa hizo zangu,
Wapee namba, wapee namba.
itakuwa sawa sawa. Nambari yangu ni 0729 0729 20 26 61, 0729 20 26 61. Kwa mengi zaidi tutawasiliana wakati mwingine. Nimeshukuru sana, Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Mtazamaji wa Remnant TV, tumeweza kuwa naye CALEB OSORO ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Kiadventista na tumeweza kusikia safari yake vile iko. Kwa hivyo ukitaka kupata CALEB OSORO, ingia pale YouTube utampata CALEB OSORO, Spotify CALEB OSORO, Boomplay, Apple Music, anywhere mahali utataka utampata kama CALEB OSORO na nyimbo zake zitakufurahisha. Namba amekuachia in case ukimtaka utampata. Ingia pale kwa channel yake uweze kumsupport. Na sisi kama Remnant tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi, umekuwa wa msaada kwetu, mmetusapoti kutoka chini mpaka mahali tumefikia. Tunawashukuru sana watazamaji wetu, Mungu awabariki. Pia sisi ukitaka namba yetu iko hapo kwa description hapo chini, the link zetu ziko hapo, utatupata pale TikTok Remnant TV, Facebook Remnant TV, Twitter ambaye ni X Remnant TV, Instagram Remnant TV, everywhere tuko kama Remnant TV, hakuna mahali hatuko. Email yetu iko pale, ukitaka kutuongea na sisi through email utatupata hapo. Email yetu iko hapo, remnanttv#.com, utatupata, message yako itakuwa ikifika.
Kwa hivyo tutasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunaelekea kwingine, tunaenda kutafuta shughuli zingine za kikazi tu. Kwa hivyo tunapokuacha hapa, tunashukuru sana. Uzidi kusubscribe, kushare na rafiki yako pia, usikie journey ya Mr. Caleb vile imeweza kukua. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki.